Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, leo nawaletea darasa moja zuri sana na nakuomba lishike na nenda kalifanye kazi wala usilifanye maskhara. Darasa la leo linazungumza kitu kimoja, mambo mawili haya. Mambo mawili haya ukiyafanya nyumbani kwako, Mwenyezi Mungu atakuzidishia riziki kwa wingi, tena riziki itakuja kama mvua ukiyashika mambo haya mawili. Leo ndio darasa la leo, yashike na nenda kayafanye kazi biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kabla sijaleta haya mawili, na taarifa njema sana kwenu Waislamu, inshallah zisikilizeni, zikamateni ili muende mkazifanyie kazi. Taarifa yenyewe ni hii kwamba kuna baadhi ya watu walikuwa wanapiga simu kuomba shekhe, tuandalie kitabu bwana maalum kwa ajili ya hizo dua unazofundisha. Kitabu hiki nimeshakiandaa tayari biidhnillahi taala, na inshallah Allah akipenda tarehe 1 mwezi wa 5 tunakwenda kukizindua kitabu hicho. Nimeziandaa mle ndani yake, ndugu zangu katika imani, dua mbalimbali, ndio maana nikakiita silaha 50 za Muislamu katika dunia. Ndani yake kwa faida zaidi nimeweka mpaka zile namba za abjadia. Kuna baadhi ya watu akiambiwa dua hii bwana, ukifanya tumia namba ya jina lako, pia hesabu, mwingine ashangaa jina langu mimi nalipataje? Basi zile herufi za Kiarabu alfabeti zile, yani alifu mpaka ye, zina namba zile. Sasa ukitaka kuzifahamu, basi kwenye kitabu hicho nimekuandikia namba zote kwamba b namba ngapi, t namba ngapi, alifu namba ngapi, lam namba ngapi, utaziona humo. Kwa mfano wewe jina lako ni Hamisi, unajua kuna khe, kuna mim, kuna sin. Je, khe namba ngapi, mim namba ngapi, sin namba ngapi? Utapata kwenye kitabu hicho namba hizo. Tumefanya hivi ili kuwarahisishia watu yale ambao walikuwa wanawasumbua, basi waweze kuyapata biidhnillahi taala ndani ya kitabu hicho. Kwa hiyo kitabu hiki kitapatikana kwa mtindo wa PDF, kwa maana kitatumwa kwa njia ya WhatsApp. Ina maana popote duniani ulipo kitabu hicho utakwenda utakipata bila shida yote ile. Cha msingi, weka oda yako mapema, weka oda yako mapema. Na namba kuweka oda ni hii ya 0793 052 052, 0793 052 052. Hii ndio namba ambayo unaweza kutumia kwa ajili ya kuweka oda ya kitabu hicho. Baada ya kuzungumza haya, sasa tuingie katika mada ya leo na maudhui ya leo, ambayo tumesema leo kuna mambo haya mawili. Haya mja kama atayafanya nyumbani kwake, basi wallahi lazima Mwenyezi Mungu atamiminia riziki kama mvua akiyafanya haya mawili. Yashike haya mawili na nenda kayafanye kazi, usiyafanyie maskhara. Sisi Waislamu tuko tofauti sana na maswahaba wa Mtume. Maswahaba wa Mtume ilikuwa Mtume akifundisha jambo, wao walikuwa hawapuuzi, walikuwa hawana mijadala, walikuwa wanafanyia kazi. Tatizo letu kubwa sisi ni wajuaji sana, yaani kila mmoja anajua. Hii ndio shida ambayo sisi tulikuwa nayo. Unajua, imefikia hatua leo Waislamu tumekuwa kama kambare, kwamba kila mmoja na ana sharubu. Ndio tatizo letu linatuumiza hizo, kwamba kila mmoja na ana sharubu. Lakini wallahi ladhim, maswahaba wa Mtume Muhammad hawakuwa hivyo. Wao walikuwa wakielekezwa jambo na Mtume, walikuwa wanachukua na kwenda kulifanyia kazi. Sasa leo tunakwenda kuangalia kisa cha huyo sahaba ambaye yeye alitoka akaenda kumpa habari Mtume Muhammad, kaenda kama mtu ambaye akaenda kushtakia jambo fulani kwa Mtume. Sikiliza mashtaka yake huyu bwana alivyoshtakia na nini ameelekezwa na Mtume Muhammad, kitu gani ambacho yeye aende akafanye. Huyu sahaba ametoka akaenda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, mimi hali yangu ni ngumu, maisha yangu ni mazito, na kuomba mjumbe wa Allah, hebu nijulishe nifanye nini mimi ili Mwenyezi Mungu anikwamue kimaisha, ili hali yangu mimi ibadilike, nifanye kitu gani? Maswahaba walikuwa wanauliza mambo ambayo kwa wao yana faida, sio sisi. Leo sisi mtu anasimama anakuuliza, shekhe, maulidi haramu au halali? Sasa inakusaidia nini shekhe? Uliza vitu ambavyo ukiuliza wewe ukipata faida yake, kuna kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Uliza shekhe, mimi swala yangu inaswi vipi? Uliza udhu wangu mimi nikifanya hivi, je, udhu wangu unatemuka au hautemuki? Ndio mambo ya msingi ya kuuliza au shekhe. Kwenda kuuliza habari ya sijui kitu gani.
Sasa maswahaba hawakuwa hivyo ndugu zangu, hawakuwa hivyo. Wao walikuwa wanauliza maswali yale ya msingi kabisa ya kujenga, ndio ambayo wao walikuwa wanauliza. Sasa huyu sahaba akawa anamuuliza Mtume, mimi hali yangu, maisha yangu ni magumu. Je, nifanyeje ili mimi niweze kuepukana, kuondokana na hii hali ngumu nilokuwa nayo? Sikiliza majibu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alomjibu kwenda kwa huyu sahaba mtukufu kabisa wa Mtume. Akamwambia sikiliza. Akamwambia fanya mambo mawili. Fanya mambo mawili. Na haya mawili ndio maudhui ya darasa letu la leo. Sasa haya maelekezo ya Mtume yashike mimi na wewe tukayafanya vile vile. Akamwambia jambo la kwanza, ukifika nyumbani kwako, ukifika tu toa salamu. Toa salamu, yani aseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama kuna watu mle ndani, ina maana watamuitikia. Na Mtume akamwambia ukifika ukitoa salamu, kama kuna watu wa kuitikia wataitikia, kama hakuna wa kuitikia basi nitolee salamu mimi, nitolee salamu mimi, yani aseme assalamu alaika ya Rasulullah. Yani akifika nyumbani aseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama wakuitikia hapo wataitikia, kama hakuna basi kuna kimya, basi aseme assalamu alaika ya Rasulullah. Yani ukiangalia haya maneno kama ni simple sana, ni kama mambo ya kipuuzi sana, lakini ukiangalia na maana kubwa sana sana tu. Ila ukiona kama ni yako simple sana, lakini yana faida kubwa sana mambo haya. Kwa hiyo sahaba akawa ameambia ukifika nyumbani sema asalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. Ukiitikiwa sawa, kama ukuitikiwa sema asalamu alaika ya Rasulullah. Ukishamaliza kusema asalamu alaika ya Rasulullah, soma suratul Ikhlas mara tatu. Maana aseme tu bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Afanye hivyo tu, mawili tu haya. Yule sahaba akachukua yale maneno ya Mtume akaenda kuyafanyia kazi. Na hii ndio tofauti tu sisi na masahaba. Wao walikuwa mama Mtume akisema kitu anakuwa anakifanyia kazi. Yule sahaba akawa ameenda nyumbani kwake, kufika tu asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama kuna kuitikia sawa, hakuna asalamu alaika ya Rasulullah. Kisha baada ya hapo bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kwa hiyo hata wewe Muislamu ukitaka Mwenyezi Mungu azidishe riziki kwako, ukitaka Mwenyezi Mungu amimine riziki kwa wingi kwako, ukifika nyumbani kwako toa asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kuitikia sawa, kama hakuna kuitikia sema asalamu alaika ya Rasulullah. Kisha baada hapo soma bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad wallahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Yule sahaba alivyokuwa anafanya yale aliyoelekezwa na Mtume, baada ya muda mfupi yule sahaba alikuwa na mali sana. Ilifikia hatua yeye ndo sasa akawa anawasaidia mpaka jirani zake pembeni, yeye ndo anawasaidia. Siku moja amekutana na Mtume Muhammad akamuuliza, bwana wewe ulikuja ukataka ushauri, imekuwaje? Akasema, wallahi nashukuru ya Rasulullah, tangia nifanye zoezi ile ambalo umeniambia, sasa hivi hali yangu ni nzuri, maisha yangu ni mazuri, walilahi alhamdu, naishi vile ambavyo mimi nataka. Sheikh. Kwa nini? Sahaba aliyashika maneno ya Mtume akaenda akayafanyia kazi. Mimi na wewe Muislamu, silaha tunazo hizi, Mtume kaelekeza. Kwa nini tunakuwa hivi? Kwa nini hatuzifanyii kazi? Basi tushike maneno haya Mtume, twende tukayafanyie kazi inshallah biidhnillahi taala, na maisha yetu kwa uwezo wake Allah subhanahu wa taala yatakwenda yatabadilika inshallah. Kwa leo tutaishia hapa katika darasa zetu hizi za adhkar na dua. Darasa lijalo inshallah tukutane tena katika darasa lijalo, na wale wanahitaji vitabu basi nimesema oda zao waziweke mapema ili waweze kupata kitabu hicho ambacho kina mambo mengi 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 sana ya kujifunza, na alhamdulillah kila atakayepata kitabu hicho na imani kabisa atakifurahia na ataona matunda na faida ya kitabu kama hicho. Kwa leo tuishie hapa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.